Crazy Rocket now available on PMBet.
Kutana na mwenyeji bao unachukua madini.
Hapa ndio makao makuu ya mkoa wa Manyara.
Vipi lakini Issa?
Fresh, baba tumeionaje?
Nimeingia usiku lakini saa 8
Hujapokelewa? Hujapokelewa? Uko slow sana. Jadu uko slow sana, unanisikitisha.
Lakini nikajua nikifika asubuhi nitamtafuta Issa Mbuzi na nitapata.
Tia usalama wako hapa.
Sasa si upo? Nikasema nikifika asubuhi Issa Mbuzi kiuandamizi tutaongea.
Basi jambo limeisha.
Uko sawa sawa lakini.
Niko vizuri, niko vizuri.
Bana, Babati Manyara mpaka hivi sasa iko tayari kuhodhi mchezo kati ya Fountain Gate dhidi ya Simba.
Yes, iko tayari zaidi ya 100% kama ambavyo mnaweza mkaona atmosphere imebadilika. Yaani sisi ambao tunaishi Babati tunaona kabisa rangi ya mji wetu umebadilika. Tofauti na ambavyo tumekuwa tukiishi siku zote kabla ya huu mchezo mkubwa kuja hapa. Kwa hiyo tuko tayari, mashabiki wako tayari kama ambavyo unaweza ukaona, lakini kila mmoja pia anatamani tarehe 6 ifike aweze kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa mashuhuda wa siku hiyo ya kihistoria kwenye mkoa wa Manyara. Kwa sababu ni mara ya kwanza.
Okay.
Mara ya kwanza, kwa sababu ni mara ya kwanza wanapata ligi kuu hapa, lakini mara ya kwanza watashuhudia timu kubwa nchi hii ikija kucheza mchezo wa ligi hapa kwenye ardhi yao. Kwa hiyo ni jambo fulani hivi ambalo linatengeneza mazingira fulani vya kufikirisha. Mtu anafikiri hivi itakuwaje? Hii ndio Simba ambayo nilikuwa naiona kwenye TV, hivi itakuwaje? Jamani, Fountain Gate, ushanielewa. Kwa hiyo ndio feeling ambayo iko hivi sasa. Kwa hiyo tunasubiri, kikubwa tuombe tu. Tunatamani mvua iwepo kwa sababu ni neema, lakini kwenye huo mchezo mvua isimame kidogo ili watu wa enjoy ile speed yetu ambayo tuko nayo.
Nimeona pia unafanya hamasa, ni kama umepania jambo sana Issa Mbuzi kwa sababu
Sio kupania Jadu, ni uhalisia. Unajua sisi Fountain Gate tupo kitofauti. Tupo tofauti sana. Sisi mashabiki wetu wana tofauti na mashabiki wengine wengi wa timu zingine hizo ambazo mmekuwa mkizishabikia. Sisi mashabiki wetu wana akili kubwa mno, kubwa mno.
Okay.
Wameamua kuweka pembeni tofauti zao na kuungana kitu kimoja, kwa sababu kwenye ule ushabiki wao kuna rangi za zile timu kubwa za Kariakoo, wale Ndimbe na Nyau, lakini wameamua kuwaacha Ndimbe na Nyau kushikana pamoja kwenda kuisupport Fountain Gate Football Club.
Okay.
Na ndio maana unaweza kaona tulifanya matembezi yale ya amani kuhamasisha watu wa Babati ya kwamba Fountain Gate ndio timu yenu, basi mnapaswa muisapoti kwa namna yoyote itakavyokuwa ili ipate nguvu zaidi ya kuweza kumvunja vunja Simba tarehe 6 Tanzanite kwa raha
Mpaka hivi sasa tumeshuhudia mchezo mara baada ya duru la pili kurejea. Mchezo ambao Simba amecheza pale Tabora amepata ushindi mnono mabao 3 si haba.
dhidi ya Tabora.
Sijafahamu kwa upande wa Fountain Gate maandalizi yapoje kwenda kumkabili mnyama ambaye ametoka kupata ushindi mnono Tabora.
Mechi ya mwisho sisi tumecheza hapa kirafiki, tumeshinda 15. Alafu sio story, yani kwetu sisi Simba kumfunga Tabora 3 sio story. Ubaya sisi tuliufanya pale. Tena tuliufanya mbele ya mashabiki wao. Yaani ule uwanja ulijaa mashabiki wengi wa Tabora kuliko wa Fountain Gate. Sio wao wamemfunga Tabora wakiwa na mashabiki wao wengi. Sisi tumewafunga Tabora, Yakuba Sonya akiwa ndani, Elie Makambo akiwa ndani, wao wamemfunga Tabora.
Ndio.
Hao wachezaji wote walikuwa wamejivunja, hawapo kwenye timu.
Wamejivunja.
Tumewaona siku ya pili mazoezini. Unaweza ukajiuliza kwa nini hawajacheza? Tushanielewa. Kwa hiyo sisi Simba kumfunga Tabora chuma tatu hata sio story na wala haitushtui.
Okay.
Sisi tulimpiga chuma tatu magoli halali ambayo amenyooka kama rula, lakini pia tukawafanyia matusi ya mpira mpaka mashabiki wao wakaanza kubadilika, jamani, mbona kama hivi?
Okay.
Kwa hiyo sio story kwetu, na wasije na hiyo dhana kwamba tumemfunga Tabora 3. Na waambia hata sisi Tabora tulimtia 3, na mtakuja hapa pia tutawaonyesha ubora wetu, na sisi tumejiandaa. Unajua wale Simba sisi tumejiandaa kuruka nao kwa vyovyote watakavyokuwa. Watakavyokuja ndio hivyo, sisi tunaruka nao.
Okay.
Kwa hiyo tuko tayari.
Magoli halali Issa Mbuzi.
Magoli halali ya Tabora ambayo tuliwafunga halali kabisa.
Kwani wao sio halali?
Hakuna la offside, hakuna la penalti, hakuna sijui la kichwa kimefanya nini, yote yalikuwa ni halali.
Sasa unaposema halali kwamba wao hawajafunga halali.
Sijui mimi nimeizungumzia timu yangu ilishinda magoli halali dhidi ya Tabora United.
Sababu kuna mijadala pia uje mtandaoni kuikompea na Simba.
Magoli halali Jadu dhidi ya Tabora United.
Halali
Magoli mangapi?
matatu. Simba naye kafunga matatu hivyo hivyo.
Na tulikosa kama wao halali sawa, lakini sisi tulifunga mabao halali ambayo yanakubaliwa na Mungu, mwanadamu, na sheria zote za mpira duniani zinakubali yale magoli halali. Haukusikia kelele kwamba wao wameshinda 3 imekuwaje? Hukusikia kelele. Tabora alifunga na wakaridhika. Yaani Christina Magaya aliridhika kwamba jamani nimefungwa kwa sababu hii ni quality ya hii timu. Hujasikia maneno. Kwa hiyo
Kwa hiyo tunasikia ndio inamaanisha kwamba hakuna uhalali kwenye yale ya kwao Simba.
sijui mimi, unajua lazima ujizungumzie kwamba sisi tulifunga magoli halali.
Yamenyooka. Uzuri video zipo. Wataona Selemani Mwalimu akifanya shughuli yake. Goli la Edgar William likifungwa pale na cross ya Kadikilo. Iliuliwa ile na Selemani Mwalimu kap. Yote yalikuwa halali. Yaani unajua mpinzani unamfunga anaridhika kwamba hapa nimefanyaje? Nimefunga. So mpinzani anafungwa afu anaenda kwa refa. Refa.
Sawa, Isa, hii kauli yako ya kwamba Simba wameupanda mtumbwi wa kibwengo, mimi naona kama haiwezi kaja ikakuadhibu baadaye.
Sisi hiyo haikutokea.
Kakutokea puani.
Yaani wameingia kwenye bahari ambayo imechafuka. Alafu wako na mashua ile ya hivi.
Simba.
Ushanielewa?
Yaani bahari imechafuka
Bahari alafu wako na mashua. Utafika wapi sasa? Na ninasema hivyo nina sababu kuu hizo mbili.
Mbili.
Fountain Gate hii ya duru ya pili sio Fountain Gate ile ya duru ya kwanza. Kuna mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika kwenye timu yetu. Simba walitufunga mechi ya kwanza golini akiwa Fikirini Bakari. Center back Yesaya Hebron na Lauren Makame. Mido Kulandana, Mbavu sijui Aaron Lulambo, sijui Vitalis Nkosi, Abali Kasim, hao wote hawapo kwenye timu yetu. Tuna wachezaji wapya wapya ambao hawajatumika. Unaelewa maana kwamba hawajatumika? Yaani wana nguvu yao ile ile ambao pia wana uchu wa kutaka kufanikiwa. Kwa hiyo ninavyosema kwamba wameingia kwenye mtumbwi wa vibwengo Simba, na maanisha wakikaa hivi kutazama mechi zilizopita za Fountain Gate, wanatazama wachezaji hao ambao nimewataja ambao hawapo kwenye timu yetu. Kwa hawa wapya hawajawaona. Uzuri kwenye mechi zote za kirafiki ambazo sisi tumecheza, hatujawahi kutoa update. Bwana leo tumecheza tumemfunga mtu tatu. Hatujawahi kufanya hivyo. Hatujarekodi, hatujarusha clip hata moja. Wale wachezaji wengi ambao tumewasajili tuliwatambulisha afu tukawafuta. Ukienda kwenye peji yetu huwezi kukuta kama hawapo.
Hawapo. Okay.
Kwa hiyo huwezi kusema huyu alitokea wapi, unaweza kuuliza bwana wewe anachezaje? Huwezi kuiona hiyo. Kwa maana yake huo ndio mtumbwi wa vibwengo. Kwa atakutana na bomu hapa la surprise hiyo siku. Yaani kwanza tulichokubaliana ni kwamba dakika 15 za kwanza wao tayari washakalia chuma mbili.
Simba dakika 15 za mwanzo.
Simba 15 za mwanzo washakalia chuma hizo.
Mbili.
Wakati wanajiuliza hii fountain ni fountain gani, wanakula chuma cha tatu, alafu mwamuzi anaita kati, nendeni mkapumzike. Wakirudi wanavyojiuliza, maana tunarudishaje ya magoli?
First half hiyo.
Tunatia chuma cha 4, alafu tuna relax, tunakunywa zetu mzee ugali dagaa, tunakunywa zetu juisi, shughuli imeishia hapo.
Lakini inaonekana kwamba ni kama gari imewaka kwa Simba na unaongea very simple Issa Mbuzi.
Hawajakutana bado na Fountain Gate. Mara zote mimi nasema timu ambazo zinasifiwa kwamba zenyewe ni bora zinakuwa bora kipindi hazijakutana na Fountain Gate. Na usiombe kukutana na Fountain Gate kwenye uwanja wa Tanzanite kwa kwenye nyakati ambazo kwa namna yoyote ile wanahitaji alama tatu kwenye huo mchezo. Usiombe kabisa kabisa, kwa sababu kitachokukuta ni kitu kibaya mno. Huu uwanja una harufu ya utofauti. Baada ya mchezo ukipata nafasi, tukishamfunga Simba, wewe mfuate mchezaji yeyote yule wa Simba, muulize harufu ya huu uwanja umeionaje? Hawezi kukupa majibu ambayo yamekamilika.
Kwa kuwa okay.
Sheikh, hapa ni Jahannam. Kuna harufu zote za ubaya hapo ndani. Harufu zote za ubaya ziko hapo ndani.
Home of Fountain Gate.
Home of Fountain Gate, Jahannam.
Na mashabiki walioko hapa wengi ni wa Fountain Gate kuliko wa Simba.
Huo ndio uhalisia. Mtaona hapo.
Lakini wa Simba pia wameingia wengi, unajua jana.
Sasa wengi si wageni. Huyu kauliza hapa. Yaani hapa wengi ni Fountain Gate.
Hapa nyumbani hapa.
Na ndio maana nimesema ile ya Bomani tulifanya ili kuvunja yale makubaliano ambayo wao waliingia ya kwamba huyu ana rangi nyekundu, huyu ya njano, tuwe pamoja. Tuliyavunja yale makubaliano. Hapa watu wote wanazungumza lugha moja, rangi ni hiyo, nyeupe au nyeusi ama blue, kwisha habari.
Moja. Mnajivunia Selemani Mwalimu kwenda nje ya mipaka ya Tanzania kupitia timu yenu.
Kama asingecheza kwetu sisi msimu huu, Selemani Mwalimu ndoto ya kwenda kucheza professional football angesubiri sana.
Kama sio Fountain Gate Football Club.
Kama sio huu ndio ukweli.
Okay.
Huo ndio naona kule ambako walikuwa wanamiliki ndio wanajinasibu, wanaposti kila kitu, lakini sisi ndio tumemfanya Mwalimu.
Ndio wameandika wa kwanza.
Yaani unajua ametembelea nyota yetu. Unajua sisi tuna wachezaji watatu wako Spain kutoka Fountain Gate Academy.
Okay.
Kwa tunaishi, tuna hiyo bloodline ya kwenda pro. Kwa hiyo tunajivunia kwa sababu ametoka kwenye maungo yetu, hata huko ambako anakokwenda, si ndio? Wakiangalia video, wanaangalia video akiwa na jezi ya Fountain Gate Football Club. Ile mikimbio zile rasta akiwa na Fountain Gate Football Club. Amekwenda national team kwa sababu ameonekana akiwa na Fountain Gate Football Club. Yaani kule ambako anajisifia ni kama vile mtoto yatima.
Okay.
Yaani unajua ile baba wa kambo, yule mwanangu bwana, alikuwa mwanangu, mwanao umesupport nini?
Alikuwa mwanangu.
Okay, tufanye ni baba mzazi. Yule mwanangu umesupport nini kwenye makuzi yake? Ndio haya mambo ya kina Diamond anakataa wazazi haya.
Isa, kuna kale kamsemo wanasema baada ya mechi kumalizika watu wanakuambia kamdomo kamdomo.
Sasa hii itakuwa vice versa. Hii itakuwa mimi nitaongea leo na nitaongea baada ya mechi, kwa sababu uhakika wa kupata alama tatu upo kwa asilimia kubwa. Huo ndio uhalisia na ndio ukweli.
Bana, Mtenje Juma Albano yuko nganganga kwenda kumzuia Elie Mpanzu ambaye gari imewaka.
Yupo kiungo wa boli. Kiungo wa boli. Jana tulikwenda kuwatembelea wazee. Nawapa siri, mliona Tulikwenda kuwatembelea wazee.
Nimeona picha yake. Okay.
Wazee wale wazee uzuri na wenyewe pia tuliwakuta wana rangi za ndimbe na nyau. Wakazivunja zile. Wakaungana na kuwa rangi hiyo nyeupe na nyeusi ya Fountain Gate.
Moja.
Na wakasema hawa mabwana wamejichanganya. Mtenje Albano alipewa baraka zote.
Na wazee.
Akaambiwa Mtenje, usiwe na wasiwasi. Nenda kafanye shughuli zako. Kafanye shughuli zako.
Shughuli zako.
Nenda katumia kipaji ambacho Mungu amekupa. Kwa hiyo atakachokifanya ni kwamba atakuwa anaitawanya ile midfield. Alafu huwezi kuwa na mchezaji anakimbia kimbia tu, ana impact.
Akatoa assist bwana juzi.
Huwezi kuwa na mchezaji anakimbia kimbia tu.
Akatoa assist kasababisha penalti.
Nani?
Elie Mpanzu kibisa wala.
Mimi ninachosema Upaswi kuwa na mchezaji ambaye anakimbia kimbia tu.
Ana balaa huyo. Ana balaa kweli kweli Sambuzi.
Sisi wachezaji wetu wanakimbia na wanafunga magoli kama hivyo. Modric anafunga goli 5. Nimewatajia na jina. Anafunga goli 5. Kina Gondo anafunga goli 4 kwenye mechi moja. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana kwetu sisi.
Lakini akakimbia kwenye mechi moja akatoa attempt mbili ambazo zimezaa magoli.
Tunamkaribisha aje atuonyeshe hapa mikimbio Tanzanite kwa raha.
Tanzanite kwa raha. Ataionyesha kweli lakini.
Tunamsubiri aje atuonyeshe hiyo mikimbio.
Wala hamna hofu naye.
Hata sisi hatuna hofu na mtu yeyote. Linapofika la swala la kwamba tuko Fountain Gate, tuko Tanzanite kwa raha Babati mbele ya umati wa mashabiki wetu. Hatunaga kamwambia nani sisi? Hatunaga story nyingine.
Superstar wa timu huyo.
Sawa, superstar kwao.
Sio hapa kwenu.
Sisi kwetu hatunaga star.
Maneno moja kwa mnyama bado hajaingia.
Nimesikia sehemu sehemu wanasema wanakuja kucheza na watoto wa shule.
Sahihi. Ndio kauli iliyopo.
Sisi tunakubali. Sisi kweli ni watoto wa shule. Educated. Tuna maarifa. Lakini uliona ile movie ya Sarafina? Wale hata ukombozi pale nchini Afrika Kusini si pamoja na wanafunzi. Kwa sisi tunakuja kuikomboa. Yaani kwa mara ya kwanza ugenini Simba anafungwa hapa. Sisi si wanafunzi.
Wamewaita wanafunzi.
Tunakubali sisi ni wanafunzi.
Ndio, ndio.
Lakini akaitazame wakati anazungumza akarudia kuitazama filamu ya Sarafina. Sarafina. Mmoja anakufa kwa ajili ya kuokoa Maisha hiyo.
Wenzake. Oh, wakisema nyinyi wanafunzi fresh mtakuja mfanye ukombozi.
Fresh. Tunakuja kufanya ukombozi hapa Tanzania.
Tarehe 6.
Kuna watu wamepigwa pigwa huko. Tunakuja kuwakomboa sisi kama movie ya Sarafina hapo.
Na nyinyi mnataka mlipe wengine kisasi.
Na wanafunzi wetu.
Na nyinyi mnataka mlipe watu kisasi.
Utajua huko huko. Watu wanateseka. Sisi tunakuja kuwaonyesha Simba anapigwa pigwa hivi. Unapiga kulia, piga kushoto, unapiga mpakati.
Sababu mpaka sasa kapigwa na huyu.
Unapiga huko. Ndio hivyo sasa.
Kapigwa na mtu mmoja tu.
Anakuja kupigwa na mtu wa pili tena. Anakuja kupigwa na mtu mwingine wa pili.
Wa pili ambaye ni Fountain.
Sisi tunafurahi. Tunashukuru kwa sababu mashabiki wa Simba wengi wanaokuja wana imani ya kwamba wanakuja kuokota alama tatu. Si ndio? Ndio imani yao. Sisi tunawakaribisha sana.
Ndio.
Hii ndio Babati.
Hii ndio Babati.
Na hii ndio Fountain Gate.
Ila waweke akilini baada ya yule wa kwanza wa pili Fountain Gate.